Umekuwa ukifanya kwa muda gani hiyo? Dancing, like hiyo kucheza pia.
Kucheza nimeanza mwaka juzi. Maana nilikuwa Zanzibar nasoma. Kwa hiyo baba yangu mimi vitu kama hivi hapendi.
Hapendi kabisa wewe ucheze.
Yeah, swala tano, yani tattoo, kunyoa nini, hapendi. Yani nilikuwa napigwa kabisa.
Sasa hivi imekuwaje?
Ah, amesafiri bado hajarudi. Yuko nje. Baharia.
Kwa hiyo sasa wakati hayupo sasa. Akirudi mwenyewe atasamehe tu.
Alishanipiga, kaja akanitafuta. Akarudi tena kusafiri, akaniambia nitarudi kwa ajili yako.
Akirudi kazi Akirudi anamkuta yuko mainstream vibaya kabisa.
Bana, baba ana kazi sana.
APPY?
Yes.
Haijakusumbua hivi baada ya kuwa na mabinti kwanza kupata mashemeji ambao ulikuwa utarajii? Yaani mtu tu anachati na wewe kwa sababu ya
APPY ageuka mama sasa APPY.
Course,
Bi mkubwa. Vipi huyo? Hey, jamani.
It's too hard kwa sababu first of all mi nawachukulia kama wadogo zangu, bado wadogo. Mimi ni mkubwa, I know what I'm doing. Umeona? Na kitu kizuri ni kwamba niko matured enough kuelewa ni kitu gani nafanya. So hiyo inaweza kuwaambukiza, kuwasaidia kuelewa nafasi zao. Sisi kama wanawake kuna wakati natakiwa tujiamini and tuonyeshe, kuonyesha uzuri si kwamba labda una kitu una portray ambacho sio kizuri. Kwa sababu hata wasanii wenzetu wakubwa kina Rihanna, kina nani ya Cardi wanaonyesha
Na Cardi B, kina Nicki Minaj.
Wanaonyesha wanamke wao, lakini still una respect ile kwamba hawa watu wanafanya kazi. So hainisumbui. First of all kwa sababu mimi najitambua na najua ni kitu gani nafanya. So mtu mfano mimi akinitafuta kwa ajili either hawa mabinti ama kwa ajili yangu mimi, ni sawa natonga maji kwenye kinu, kwa sababu first of all yule unayemwona pale anacheza sio APPY ambaye utamkuta kwenye mazingira mengine kabisa. You know, pale niko kazini nafanya kazi yangu. So don't expect kwamba yani zile mentality ama vitu ambavyo wewe unajimezesha mwenyewe na kufikiria huyu dada atakuwa hivi, huyu dada atakuwa hivi, huyu dada hivi au huyu dada mrahisi hiyo, yani No, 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 no.
Marage ya Mbeya.
Yani
Bwana, hapo mimi kuna maswali kidogo.
Utakaa sana hapo.
Yeye ana msimamo huo. Binti, unajua kwamba pesa ni sabuni ya roho, wahenga wenyewe walisema hiyo. Yaani pesa inaweza ikakupa haki pasipokuwa huna haki, lakini ukaipata. Pesa hiyo. Mara pa, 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 Arusha hiyo hapo. Billionaire Liza niko hapa. Jana tunilibuka na jiwe la trilioni kadhaa.
Niko hapa.
Niko hapo. Mbie mtoto hebu achana kucheza cheza huko. Nini nini, hebu njoo tulia hapa kuna milioni 100. Wacha na kukimbia huko.
Ah, huyu kashaguna, unaondoka.
Huyu anaondoka. 100. Huyu anaondoka.
Ningeondoka ni yani ningeondoka. Yaani usitaki niongee sana. Ningeondoka, nilikuwa dancers wa ABIGAL CHAMS, nilikuwa namsimamia mimi kuanzia kutembea, kucheza, yani kila kitu mimi. Yaani ningetaka kuondoka ningefanya kwa yule mtu, yani sitaki tu nitaje jina. Kwa nini nimetoka kule nikaja kwa APPY? Kwa sababu nishafanya kazi na wasichana wengi sana, wasanii wa kike. Kwa ndio maana nikatoka kwa ABI nikaja kwa APPY.
Sababu ilikuwa ni nini hasa?
Sababu nilikuwa ni hivyo hivyo, yani mtu wake wa karibu. Ni kama anakuwa waga anasumbua. Ila siwezi kutaja jina.
Anakutaka kimapenzi.
Hata wewe ungekuwa bongo ungeweza. Ungeweza kuvumilia wewe unavyokujua.
Napiga sala ya baba. Sawa bana. Kazi iendelee. Kazi kazi. Action. Anyway,
Unaweza kuvumilia.
APPY, umegundua mashabiki zako sasa hivi wanapenda nini sana kwako?
Yani mimi ambacho nimegundua mashabiki zangu wanapenda kila kitu. You know, wanapenda the way naimba, wanapenda. Sasa hivi nimegundua nimepata pia mashabiki jinsi ambavyo nacheza, Muonekano.
Muonekano.
Kwa hiyo naweza kusema wanapenda kila kitu. I don't know. Kama kuna, unajua binadamu hatujakamilika eh? Kama kuna vitu ambavyo haviko sawa, nafikiri wao hawataki kuniambia labda. Lakini vile ambavyo walisema like, umenenepa sasa hivi, nilipungua.
Inabidi uzame gym na nini.
Nilipungua. So nawasikiliza mashabiki zangu wanataka nini. Ya pale ambapo inabidi wanawasikiliza.
Kibiashara tuko sawa kwa bodi yetu kibiashara sasa hivi.
Yeah.
Hatuko nje ya mstari.
Sipati shida kiukweli. Angalau bado nataka kupungua zaidi, lakini sasa hivi hapa nilipo sipati shida kama nilivyokuwa napata zamani.
Haujakutana na mtu akakufananisha na Lina?
Ah, kwa nini?
Ha, kimuonekano tu.
Sasa hivi? Hapana.
Kwamba binti Sanga huyu hapa.
Eh, Sanga huyu hapa. Anyway, umekuwa karibu na Lady Jaydee, kitu ambacho kila msanii wa nchi hii anatamani kiwe. Lakini Lady Jaydee amekuwa na tour ya show zake na nini. Kwa nini haupo kwenye hizo tour?
First of all, I mean, nilikuwa kuna issue alinialika, tukawepo pamoja, tulikula, tuli have fun, tuli enjoy and nilijisikia vizuri kwa sababu ni kati ya wasanii ambao nawakubali sana. Na kama anavyoelezaga toka mwanzo, mimi nimeanzaga kujifunza kuimba kupitia nyimbo zake, so nampenda sana na namkubali. So this time I think kuna vitu tu tumepishana kwa sababu mimi niko busy kama mnavyoona, nilikuwa kwenye kuandaa kazi na nini, yeye pia na kazi zake, so ni vitu tu vya kikazi, lakini si kusema kwamba labda hakuna love tena. Hapana, love iko pale pale.
Watu wanasema wao sasa hivi bana kumwalika APPY kuonekana onekana kwenye shughuli za watu ni kama mtiti mtiti kidogo.
Of course, kwa sababu huwezi ukaenda sehemu bila kualikwa first of all. Lakini kazi jamani, unajua shida ni kwamba sisi mfano mimi kama mimi management yangu inanijenga kufanya kazi sana. Mimi ninavyokuambia sasa hivi kuna wakati mimi natoka gym saa 8 za usiku, huwezi amini. Yes, ni nini napambana nafanya kazi. Yaani ile kuhakikisha tunakimbizana na pace. Tusije tukabaki nyuma ama kuna vitu vikatuacha. Yeah.
Kwa hizo movement na harakati ambazo unazifanya, ni wazi tuseme kwamba sasa hivi APPY ameshaanza kuwin game namna ambavyo inataka?
At least, yeah.
At least.
At least.
Kwa sababu unafanya vizuri bila kuwa na kiki. Yeah, watu wengine hawawezi hiyo.
Bwana we.
Unaelewa? Sio kwamba yani kwamba APPY akitaka kutoa ngoma kinatangulia kitu kwanza. Hicho kitu hakipo, lakini pia unafanya vizuri au sio bana?
Sikia Jako afariki dunia. Alafu simu yangu ilihakiwa, sikuwa mimi,
Ilihakiwa. Alafu mdundo unasema Jako baby. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hicho kitu pia tukupongeze kwa sababu kwa uzuri namna ambavyo muonekano wako ulivyo, tungetarajia vitu vingi sana kuviona kutoka kwako, yani as kiki zile mastance yale kabla ya kuachia kazi, lakini umekuwa ukimaintain hapo.
Nashukuru. Shukrani.
Kwa wasanii ambao bado wanaamini kwenye hiyo, kitu gani ambacho unasema? Na hapo hapo lengo langu ni kuuliza kwenye sasa hivi kuna matabaka. Alikiba anasema yeye upande wa kina Jux yeye hajuani nao kwa sababu kuna vitu haendani navyo. Unaamini hizi zinaleta hasara ama faida gani kwenye game kama msanii?
Kwa sababu mimi ni msanii ambaye nimekuwa sina upande kiukweli. Siwezi kufeel sana hiyo nanili. Yani unajua zile mimi ni msanii ambaye ukinikubali naishi na wewe, so sina kusema kwamba kuchagua upande wala nini. Na nafikiri nitaanza kuona effect kama nikianza hizo habari, I think. Lakini kwa sasa hivi mimi kwa upande wangu kwa kweli hapana, hamna effect yoyote ile.
Unaamini kwenye game ina impact gani? Inaweza ikaathiri pia watu kama nyie ambao mpo neutral.
Yes, lakini unajua kila mfano kama hapa mimi jinsi nilivyo, sisi tuna generation yetu ambao tumetoka pamoja. I know kuna wakati utafika maybe tutakuwa kina Yami labda wasanii fulani wengine ambao tulitoka pamoja, tunakaa
Kikundi chenu fulani hivi.
Au katika hao hao tena kuna mgawanyiko, kuna hawa, kuna timu hii. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinatokea, lakini mimi kikubwa nafanya mziki na nashukuru mashabiki wanani support. Basi hiyo ndo kitu cha muhimu sana sana.
Okay.
Umeshafanya kolabo kadhaa. Kolabo kadhaa, si tuna enjoy tu tukisikia pini tunaona pini kali na uzuri. Sisi hapo wewe umekuwa ni familia kwa sababu tunaipataga mapema na tunalia bila hata kuulizwa zinalia.
Asante.
Mpaka sasa ambapo tumefika, ni nini ambacho kikiangaliwa unasema hiki kwa hiki hapo mpaka sasa hiki nimefanikiwa?
First of all,
Au tuseme mafanikio yako unayapimaje?
Yeah, mimi naona utajiri ama mafanikio ni watu.
First of all, kwa mtu kama mimi ambaye nilikuwa lonely kwa kipindi kirefu, nilikuwa mtu wa kulia. Unajua sasa hivi kwa hapa nilipo kikweli mimi sitakaa nilaumu au nimwambie Mungu kusononeka, kwa sababu mahali alikonitoa anajua mwenyewe. Jamani, nyie guys mmeona upande wa Mchicha tu peke yake ama mmesikia hizo story, lakini kwa mahali ambako mimi nimetoka kikweli sina sababu ya kulaumu ama kusema sijui like ninachelewa ama nini. Hiyo ndo sababu mimi nikiona mtu ameingia DM ananitafuta kwa habari ambazo sio za muziki, mimi wae na shit hata kama wewe ni nani. Sijui umenielewa? Kwa sababu mimi najua Mungu alikonitoa na hapa nilipo I know ni kwa makusudi, na ndio maana unasema muziki wangu unakwenda bila kiki. Umeona, tangu nimeingia kwenye music. Kwa hiyo nina hiyo imani kwamba nitakuja kufika pakubwa zaidi bila kupitia hizo mbanga mbanga zote. Simeelewa, kwa sababu first of all Mungu amenipa kipaji. Yaani hiyo ni silaha kubwa sana. Na sio kila mtu anakuwepo nayo. Kwa hiyo mimi siwezi kujishusha kwenye hadhi ya kushusha utu wangu like nikupe nafasi binadamu, yani ile nafasi ambayo nimempa Mungu nimpe binadamu ya kwamba sasa huyu nikitembea naye au huyu nikifanya hivi atanifanya nifanikiwe. Hiyo hapana. Yeah.
Hizi shows ambazo umekuwa ukizifanya zinaongeza nini kwenye kazi zako?
Experience cha kwanza, kingine napata pesa, nashukuru Mungu kwa sababu sasa hivi hapa ambaye unamuona anapata kila kitu ninachovaa, ninachokula kinahusiana na muziki. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana kwangu. Yeah.
Lakini pia zina changamoto gani?
No. Kwa sasa hivi sioni changamoto. Changamoto ilikuwa mwanzoni kwa sababu nilikuwa sina uzoefu wa perform vizuri. Lakini pia kama nilivyosema nilikuwa na changamoto uzito mwingi sana. Kwa hiyo kujitawala, yani kutawala jukwaa kuna wakati inakuwa changamoto. Kwa hiyo itabidi tu labda uchukue mic usimame hapo uimbe tu. Sasa kuna nyimbo kama Bend Down jamani.
Inabidi tizi kidogo.
Oya, itakuwa tabu. Itakuwa tabu kidogo. Lakini ya.
Unafikiri ngoma kama Bend Down hivi ikihitajika kufanyika remix, ni wasanii gani ungetamani sana kutokea hapa Tanzania wawepo ndani?
Of course ni wengi. Wengi, wengi sana. Wengi. Let me say tu ni wengi.
Na kuna hiyo room ya kuwapa remix?
Yeah, of course.
Bwana, mimi na swali langu moja alafu baada hapo hii Bend Down bwana.
Ihusike.
Itakuwa sijajitendea haki.
Inabidi ichezwe hapo.
Ah, sio hapo. Mimi sitaki hapo. Mimi nataka live hapa hapa.